Mbururu, eneo la Matunda katika kaunti ya Kakamega, wameamua kuchukua hatua mikononi mwao kwa kununua ardhi watakayojenga kituo kipya cha polisi, miaka 5 baada ya kituo cha awali kuteketea. Wakazi wanasema hatua hiyo inalenga kurejesha hali ya utulivu na kuimarisha usalama baada ya visa vya uhalifu kuongezeka kutokana na umbali wa kituo cha polisi cha karibu kilichoko kilomita kadhaa mbali. Mbunge wa eneo hilo Innocent Mugabe amesema kuwa zaidi ya shilingi milioni 6 zimetolewa na eneo bunge hilo kufadhili ujenzi wa kituo hicho, akieleza matumaini kuwa mradi huo utasaidia kupunguza matukio ya uhalifu na kuhakikisha maafisa wa polisi wanawafikia wananchi kwa haraka zaidi, hatua ambayo inatarajiwa kuimarisha uhusiano kati ya jamii na vyombo vya usalama.
Chama Mohamed Salim kama mwanadondo.
Kituo hiki kitakaposimama, maofisa wa polisi wa kuweko wanapo patroli hapa, watu watalala. Saa hizi hawalali. Ukiwacha hata kama mahindi hapa kwa soko asubuhi, ukiamka imeenda, kwa sababu jua kuna mahali watapelekwa.
Kama unaanza na wewe, usiposema mimi nitakuwa natembea tembea tu usiku, dakika mwisho utasema nina harass watoto wenu, ila hali wewe umemwachilia kwa sababu jameni, saa 7 usiku, saa 8 usiku, wewe si mwizi, wewe si polisi, wewe sio mbwa, unafanya nini? Hao watu watatu tu ndio wanaruhusiwa kutembea hiyo masaa.
Nyinyi mlijitolea mkachanga pesa, mkanunua uwanja, nami katika ofisi nikapangilia na chairman na kamati yenu, tukakubali kwamba tutajenga ofisi ya polisi ya kisasa. Na sasa tumeweka shilingi milioni 6. Najua resources ni kidogo, lakini sisi tutasimama na nyinyi ili stesheni isimame wima, ili watu wa area ya Mbururu waweze kupata security ya kutosha.
Mbali na taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba